Aliyekuwa bondia na kocha wa ndondi Jamil Zafa amezindua kitabu chake cha Health and Fitness Constitution ambacho kitawafaa wanamichezo wote na pia watu wapendao mazoezi. Mwanaspoti Joshua Makori alihudhuria uzinduzi huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jamil Zafa alipenda sana ndondi akiwa angali kijana mdogo na alizaliwa Mombasa mwaka 1984 na kulelewa hapa jijini Nairobi. Hakupiga hatua kubwa sana akiwa bondia kwa sababu ya mambo ambayo hakuridhishwa nayo.
Nimekuwa amateur nika join professional. Unfortunately, nilipo join professional my dream it was big. Sasa kuna vitu zilifanyika na federation, wakatoa game zangu zote kwa BoxRec. Nilipoenda nje kucheza alafu nikarudi, so tukakosana na ile percentage.
Na hapa akaghairi nia yake na kuamua kuwa kocha wa ndondi.
So Zarika alipopoteza WBC, cause she's the first champion nimetrain. Alipopoteza WBC tukakaa na yeye chini, it's not the end of life. So tukapata opportunity ya belt ingine which it was WBF. So nikamchukua nikamtrain na tukaenda tukashinda hiyo WBF. Umeona? Na pia Rayton Okwiri kuna time nimemsimamia pia akichukua ABU.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 41 amepiga hatua kubwa zaidi mwaka huu baada ya kuzindua kitabu chake cha Health and Fitness Constitution ambacho kitawafaa wanamichezo wote na pia watu wapendao mazoezi.
Nimebase in so many things. Ukisoma kitabu yangu iko mpaka na alcohol ndani. Usage of too much alcohol, what can do, nyama, excess of meat, what it can do for you. So some fruits also, there's some fruits that unaweza kula zipandishe body acid.
Kitabu hiki kinauzwa shilingi 2,000.
Kwanza ningependa sana kumcongratulate na kumpatia hiyo nguvu ambayo ameonyesha katika kusaidia kuelimisha magym zetu ambazo ziko hapa.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.